Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu waandishi wa habari, karibuni sana katika ofisi zetu za BAKWATA makao makuu, na nitangulize shukurani kwenu kwa sababu mara zote mmekuwa ni wenye kutusaidia kufikisha ujumbe ambao tunataka ufike kwa wafuasi wetu waumini wa dini ya Kiislamu nchini Tanzania na walioko nje ya nchi. Leo tumeiteni tena siku ya leo kwa ajili ya ujumbe ambao tunataka mtusaidie kufikisha kwa umma. Kwa hii ni press release ambayo naisoma kwenu, na huu ndio utakuwa ujumbe wetu ambao tunataka mufikishe kwa umma. Bismillahirrahmanirrahim. Tamko la BAKWATA juu ya uhalali wa kupatikana kwa mufti wetu na shekhe mkuu wa Tanzania. Kumekuwa na upotoshaji unaosambaa katika vyombo vya habari juu ya uhalali wa kupatikana kwa kiongozi mkuu wa Kiislamu nchini, Mufti wa Tanzania ambaye kwa sasa ni Shekha mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana. Fikra kama hizi zinaweza kusababisha athari mbaya katika jamii yetu kama vile kupotosha ukweli, kuondosha utiifu wa Waislamu kwa kiongozi wao kwa kudhania kwamba akapatikana kinyume na taratibu, kuvunja umoja wa Waislamu nchini na kuhatarisha amani ya nchi. Ili kuyasahihisha hayo, kusahihisha fikra hizo potofu na kwa lengo la kutoa tiba mwafaka kwa waliokwisha athirika na fikra hizo, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, baada ya kulidurusu kwa kina swala hili, limeamua kutoa ujumbe huu kwa umma. Baraza linawataka Waislamu kupuuza maneno hayo yaliyotolewa na aliyekuwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salim, aliyejaribu kuuaminisha umma kuwa yeye ndiye aliyetumika kumwezesha Mufti Dr. Abubakar bin Zuberi apate cheo hicho. Madai hayo si kweli hata kidogo, bali Tume ya Dini na mkutano mkuu ndivyo vilivyompa madaraka hayo, hatimaye kuwa mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Baraza linautaka umma utambue kuwa Sheikh Alhadi katika mkutano ule wa Tume ya Dini na mkutano mkuu alikuwa ni mjumbe tu, wala kamwe hakuwa mwenyekiti wa tume wala kaimu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi huo. Hivyo yote aliyosema ni uzushi mtupu. Umma unatakiwa ufahamu ukweli kuwa vipengele vilivyomo katika katiba ya BAKWATA vinavyohusu kumpata mufti wa nchi hii havitoi mwanya hata chembe kwa mtu mmoja yeye peke yake kumudu kuwateulia Waislamu mufti kama alivyojinaki kufanya hivyo shekhe huyu. Pia umma unatakiwa kujiuliza kwa nini shekhe katoa taarifa hizi za uongo baada ya kupita miaka 8 ya uchaguzi huo na baada ya yeye kuvuliwa uongozi wa ushekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Bila shaka hana nia njema na utulivu uliopo katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Jamii inatakiwa izingatie kuwa Sheikh Alhadi Musa Salim aliondolewa katika uongozi kwa makosa mengi likiwemo hili la kukiuka katiba na kutumia vyombo vya habari kuzusha taharuki katika jamii. Maneno yake dhidi ya BAKWATA yanatakiwa asitiliwe maanani na yoyote kwa sababu ni uzushi mtupu. Baraza linatoa maelekezo kwa waumini wote wenye ari na hamu ya kuwa viongozi ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kufuata taratibu na kanuni zilizowekwa na BAKWATA zitakazowaingiza katika mchakato utakaowafikisha katika nyadhifa hizo, badala ya kupoteza muda kwa kulichafua baraza kwa tuhuma na uzushi. Baraza linawaasa wote ambao sasa sio tena viongozi wa BAKWATA kuacha kuzungumzia mambo ya baraza, kwani BAKWATA ina wasemaji wake.
BAKWATA ina wasemaji wake kwa mujibu wa katiba yao, na kufanya hivyo ni makosa makubwa kuilizungumzia BAKWATA hali ya kuwa wewe sio msemaji wa BAKWATA. Baraza linachukua nafasi hii kuwataka viongozi wa baraza katika ngazi mbalimbali kusimamia swala la nidhamu na uwajibikaji katika maeneo yao, kwani kufanya hivyo ndio Uislamu. Na mwisho, baraza linawataka na kuwahimiza Waislamu kushiriki kwa ukamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwani kwa kufanya hivyo watatumia vizuri haki yao kikatiba na ndio njia pekee ya kuwaweka madarakani viongozi wanaowataka watakaowatumikia vyema na kuleta maendeleo katika sehemu zao. Wabillahi taufik. Mwisho wa tamko letu. Ni mimi Sheikh Hassan Saidi Chizenga, msemaji wa MUTFA Tanzania, BAKWATA makao makuu.